Mama, nimekuja kuaga, naondoka. Nimepata mfadhili ambaye atanisaidia katika masomo yangu. Nataka nikaendelee na shule. Kazi za ndani tena mimi basi sizitaki tena. Mama, nashukuru kwa kukaa na mimi. Nashukuru kwa kunifundisha yale ambayo ulinifundisha. Ubaki salama. Pia nilikuwa naondoka na nguo zangu zote. Kama kuna chochote ambacho unataka kukagua, unaweza ukakagua. Sio baadaye nakuja kuondoka unasema kwamba nimekuibia. Njoo ukague mama. Mwizi mkubwa wewe. Yaani umeshaiba ndo unaniambia kwamba sasa unataka kuondoka, si ndio? Alafu unaondoka, kazi za hapa nyumbani afanye nani? Na kushangaa sana. Chris alikuleta kama mfanyakazi. Ni nani ambaye anaweza kumsomesha mfanyakazi, a house girl, akusomeshe wewe? Huyu anakutafutia matatizo, na kwa taarifa yako amekudanganya. Na kama unafikiri hizo nyumba za watu ambazo unaenda utaishi kwa raha, kwa taarifa yako, wacha nikwambie, mjini kuna watu wenye roho mbaya, na utarudi hapa, na utakaporudi hapa unafikiri nitakupokea, nitakutupa huko nje kama takataka. Wewe sio ndugu yangu, sio mdogo wangu, wala sio kitu chochote, ni kama takataka zilivyo nyingine. Nasikiliza nikwambie, nguo zote alizokupatia mtoto wangu nataka uziache. Hakuna kitu chochote ambacho ulikitoa ndani ya hii nyumba utaondoka nacho, hata kama ni sindano utaiacha na ukaanze kutoa. Ni bora nikachome kuliko uvae, takataka mkubwa wewe. Na kwa taarifa yako, umeamua kunyanyua mguu wako na kuondoka hapa, nisikuone tena hata mazingira ya hapa nyumbani kwangu, kwa sababu nitakufukuza kama paka. Mshenzi mkubwa wewe. Mkishaletwa mjini mkang'arishwa, mkang'aa, mkala, mkajisikia sasa mmekula, mnaondoka tu, hamjali hata wale watu ambao wamewaweka hapo ambapo mlipo, mkang'aa namna ambavyo ulivyo. Ngoja nenda kapauke huko. Unafikiri kila mtu ana uwezo wa kukutunza kama mimi Maua nilivyokuwa nakutunza? Ulikuwa unakula makoko lakini yana mafuta. Mama, sitaki kuondoka kwa ugomvi. Nataka niondoke kwa amani kabisa. Kwani nimekosa nini mama? Si nimeshazungumza na wewe na nikakwambia naondoka, nimepata mfadhili wa kunisomesha. Kama nitapata tabu, Mungu ndivyo alivyoniandikia. Na usijali mama kuhusu nguo za watoto wako, nitakuachia. Hakuna mahali ambapo nitazipeleka, wala siondoki nazo, japokuwa walinipatia. Samahani kwa hilo mama, lakini ipo siku Mungu wangu atatenda. Mama, umeninyima pesa yangu, umenitesa, umeninyanyasa. Nimekuwa nafanya kazi kama punda, hata utaki nikae. Na leo umeninyang'anya hata kile kidogo ambacho watoto wako walinipatia kwa upendo. Sawa mama, ila kumbuka Mwenyezi Mungu ni wetu sote, leo kwangu, kesho. Hebu ufanye utoke huko, wacha kunitia laana. Unafikiri zitanipata? Niache kuachiwa laana na wazazi wangu, uje uniachie laana wewe, kima mmoja wewe. Yaani unanitishia kabisa, yani Maua nikae sasa nasononeka eti kima wewe umeniachia laana. Hivi una akili timamu wewe mtoto? Nimeshakwambia nenda katoke. Ulikuja na kinguo kimoja tu ndicho utakachotoka nacho hapa, na vilapa vimetoboka. Huyo anayetaka kukusaidia akusaidie kuanzia mwanzo mpaka mwisho, sio watoto wangu waje wajitoe alafu vae wewe. Na kwa taarifa yako, sijasahau takataka ambazo ulikuja nazo, mchawi mkubwa wewe. Hebu nenda bwana, tokea umeingia ndani ya hii nyumba ni mikosi tu. Wewe ndo ambaye umefanya mikosi mpaka mume wangu amefungwa, mpaka pesa zimepotea ndani ya hii nyumba. Nani kama sio wewe, mshirikina mkubwa? Hebu fanya nitokee bwana we, nikae ni enjoy katika nyumba yangu. Shirikina tu, macho yako yenyewe ya kiganga. Zawadi, mbona wawekezaji wanachelewa namna hii? Walitakiwa wawahi. Tufanye ili swala haraka, tumalizane. Unajua nina majukumu mengi sana ya kazi, na hapa nilipo, yani nasubiriwa nikapange taratibu nzima za kazi. Nimegundua taratibu zilizokuwepo, kuna wengine wanafanya kazi sana, wengine wanafanya kazi kidogo, jambo ambalo linawaletea wenzao uvivu. Kwa hiyo mi naona wakichelewa zaidi, nitakuacha wewe uwaelezee, kwa sababu mimi natambua Zawadi una uwezo mkubwa sana wa kuweza kudili na hizi kazi. Umefanya kazi mashirika tofauti na Una uelewa mkubwa kuliko hata mimi, nadiriki kusema hivyo. Na Madam Boss mwenyewe anakuamini sana kwa sababu ya nature yako ulivyo, na mimi pia nakuamini. Kwa hiyo utaniwakilisha. Sikatai, naweza kukuwakilisha, lakini Madam HR, kwa nini tusikae tukamaliza hili jambo? Kwa sababu ni kubwa sana. Unajua hawa wawekezaji wakiwekeza katika kampuni yetu tutafika mbali zaidi, na tukiunganisha kichwa changu na chako tutaenda mbali zaidi, na yawezekana tukawafanya wakavutiwa zaidi na kampuni yetu. Tunachotaka ni wawekezaji waweze kuwa wengi ili na mishahara yetu iweze kupanda. Tunawategemea wao. Kwa hiyo Helen, mi naona tuendelee kusubiri kidogo, tuwape japo dakika 10, na wasipotokea basi utaenda kuendelea na kazi yako, na mimi nikae hapa nikuwakilishe vizuri kabisa. Naamini halitanishinda, lakini nilikuwa ni mawazo tu ninayoonelea hivyo. Na unajua unapokuwepo wewe kama HR, nawe una mbinu zako nyingi ambazo ukijazia tutawavuta. Ehe, binti, sina miadi na wewe. Nakumbuka nilikuona hospitali ukiwa na Marco. Ah, Marlene. Okay. Umekuja kunifuatia nini? Naamini sio mambo ya kipumbavu, kwa sababu kama unavyoniona naelekea ofisini na siko tayari kukaa hapa na kusemezana mambo ya kipumbavu. Ilo uliweke katika akili yako. Nitizame vizuri. Sitaki kupoteza muda. Nina vitu vingi sana vinanisubiri katika ofisi yangu. Na mambo ya kitoto usikute umeyaleta hapa, kwa sababu mimi ukinitizama vizuri sina muda wa kupoteza kabisa. Ha? Ehe, jieleze. Umekuja kufanya nini tena nyumbani ninapoishi? Kilichokuleta ni nini? Nina miadi na wewe? Nina urafiki na wewe? Nini ambacho kimekutoa miguu kwa lanja yako mpaka ikakufikisha hapo ulipofika? Sema haraka.
Mwizi wa waume za watu wewe. Sikiliza nikwambie, Marco alikuwa ameshanipenda na alikuwa anataka kuishi na mimi. So, sitaki ukae karibu na Marco na sitaki uwasiliane na Marco. Mimi nampenda Marco na ananijali. So, nimekuja kukuambia umwache Marco na ukae mbali naye, na kitakacho kutokea endapo ukikataa, usinilalamikie baadaye, kwa sababu niko tayari kufanya kitu chochote kwa sababu ya Marco. Niko so desperate, nikwambie hivyo, labda unaweza ukanielewa. Na Marlene huwaga siongei mara mbili, huwa nazungumza mara moja tu. Naweza nikafanya chochote ili kulinda penzi langu na Marco. Ni hayo tu nilitaka unisikilize kwa asubuhi ya leo. Mrembo mwenye pesa zake, si utafute wenzako, tayari una pesa, si utafute mwenye pesa mwenzio.
Hivi we mtoto umetumwa ama unanitafuta kitu kwenye akili yako? Umekuja kunifia, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie kwa utaratibu tu, sitaki kukupiga na sitaki kukufanya kitu chochote, manake naona marehemu amenitembelea mbele ya macho yangu. Marlene, dear Marlene, huyo Marco kama unamtaka mtafute, usije ukanipotezea muda, manake muda wa kukaa na kuanza kumzungumzia Marco sina. Marco ni mtu mzima, ana umri wa kumtosha kabisa, sio mtoto mdogo yule wa kujiamulia mambo yake na maamuzi yake. Kwa hiyo kama unamtaka Marco, mtafute alipo. Wacha kunibugudhi na kunigasi. Na Shanteli sitishwi. Nimepita vivuko vingi sana. Hata we mwenyewe inabidi uniogope, kwa sababu mimi sio kama unavyofikiria. Kwa majina naitwa Chantel Gonzale. Nahisi unataka kunikumbuka katika kila siku uamkapo, ulalapo, na uchezapo. Manake bado nakuona unachezea vikopo vya kidalipo. Sina muda wa kukaa hapa na kuzungumzia mambo yasiyo na msingi na maisha yangu. Nina muda wa kutafuta pesa. Kwenye pesa nitafute. Swala la Marco, piga simu alipo, uzungumze naye. Sweetheart, angekuwa nakupenda ungekuwa umekuja hapa kujibaraguza, kunibania pua mwanamke mwenzio. We sikiliza nikwambie, katafute pesa, wacha kukimbizana na watu. Utakapozipata pesa Utapata mtu sahihi katika maisha yako, kila kitu kitakuwa katika himaya yako. Sweetheart, pesa sio muda wa
Mbona una pesa na bado unamng'ang'ania Marco eh? Ina maana si unaona kuna kitu kwa Marco? Niachie Marco wangu kwanza, uendane naye. We ni mkubwa na Marco ni mdogo. Mimi na yeye tumesoma pamoja na mapenzi yetu yalikuwa tokea shule. Kugombana kwa wapenzi ni jambo la kawaida. Now I'm back, nataka my space kwa Marco, na sitaki ninapokuwa na Marco uwe karibu na Marco tena. Unisikie vizuri, wale dada zake wasikudanganye eti kwamba wewe ndo wifi yao. Wale hawawezi kusema chochote. Nina nguvu kubwa sana kwa Marco, na kwa taarifa yako, nikimshika tu katika mikono yangu utaona kama ataondoka, na utabaki na nini? Utaolewa na pesa zako. Tuone kama utakuwa na furaha, na mimi nitakaa kwenye bangalo la.
Makubwa haya jamani. Haya, ngoja tuone unakaa wapi kwenye bangalo. Bangalo gani tena jamani? Yaani we unawaza kukaa katika nyumba za watu kweli? Una akili dumanzi sana. Unalilia kukaa kwa kina Marco? Nikafikiri unafikiria basi hata Marco akufungulie biashara, akujengee nyumba ama akufanyie kitu kikubwa, kukaa nyumbani kwao. Oh my God, mimi Chantel Gonzale siwezi kufikiria kitu kama hicho. Come on, I have a house, nina nyumba tena nzuri tu, na ukitaka naweza nikakustiri. Ni bungalow. My God, bungalow. Mamdogo, hebu niambie, ako kasichana kakoje kana kukutishia maisha? Manake mamdogo, nitakachamba ako kasichana, nitakachamba kako wapi? Asija katulia kaka yetu, sie tunamhitaji sana kaka yetu. Mamdogo, eh? Ina maana mamdogo, we umeshindwa kumfukuza wakati huku nyumbani ni kwa mwanao, unashindaje kumfukuza huyo takataka? Amekuja na kapa anafanya kitu gani eh? Mamdogo, mamdogo, ukizubaa huyu msichana atakuja kuchukua mali zote, alafu tutabaki hapa hivi hivi. Mamdogo, usikubali tukatoe, kwani tunamwacha wakazi gani huyo msichana eh? Au mamdogo unamwogopa nimtoe mwenyewe nini? Nimtoe mwenyewe yani nimtoe barubaru mamdogo, nimtoe mdima mdima mpaka akome eh? Manake mamdogo nakuona wewe unamvumilia yani kwa hayo mambo ambayo umenieleza. Hey, mamdogo nakwambia mimi nimeshindwa kukaa kimya, yani natamani hata sasa hivi nimparure mpaka akome. Yaani mwanangu atakuja, atakuja mama, utamwona. Afadhali umekuja, unaweza ukanisaidia. Yaani dada yangu angekwepo sasa hivi tungekuwa hata tunasaidiana mama. Yaani ako kasichana ukakaona kaliko taka kumuua kaka yako, heti ni kadogo kadude chenyewe, sijui ni kamwanaume sijui ni kamwanamke, kwa sababu hata maumbile ya kike ana. Kaka yako akaenda kuoa. Angalia sasa, ukimwambia kaka yako unafikiri alikuwa anaelewa? Kaka yako alikuwa aelewi, nikaamua tu nimwache amuoe. Sasa angalia sasa, anamuoa. Ngoja atakuja hapa, sijui ameenda wapi kuganga wapi, yaani hapati mahali hata moja. Atajua mimi ni Mama Lari, mimi ni Mama Lari na sifanyi mchezo. Mamdogo, afadhali umekuja mwanangu, labda tukikaa hapa tunaweza tukamtoa huko na kaka yako akaelewa.
Hali yako mama? Natumai uko mzima kabisa wa afya. Nimekuja hapa nataka nizungumze nawe kwa kirefu zaidi. Mimi ni ofisa nashughulikia na masuala ya bima, na nimekuja kukuambia kwamba bima yako ya afya imesitishwa na hatutoweza kukulipia tena hapa hospitali kwa kupitia kwenye upande wa bima yetu. Wale ambao walikuwa wanailipia ile kampuni imesitisha bima hiyo, na tunasikitika mama, hatutoweza kui-update. Labda unaweza ukatafuta bima nyingine sehemu nyingine, kwa sababu wamesema kupitia kampuni yao ni marufuku sisi kuweza kui-update ile bima. Pole kwa hilo mama, nadhani umenielewa. Sikutaka kukupa.
Matatizo yananiandama jamani, matatizo yananiandama. Uchungu naupata ni mkubwa sana eh.
Mama, kuna tatizo mahali? Samahani mama, sikuja hapa kwa ajili ya kukuliza. Samahani kama nitakuwa nimekosea. Wacha nikushauri kitu. Unaweza ukawapigia ukawaambia kwamba wafanye chochote wanachoweza walipe, kwa sababu hata deni wamekataa kulilipa. Mama, pole, sikujua kama kuna mgogoro baina yako wewe na kampuni iliyokuwa inakulipia bima. Pole kwa hilo, lakini mimi taarifa zangu nimeshazileta, naomba nitoke. Pole mama.
Shangazi, najua taarifa zangu sasa hivi atakuwa nazo. Mimi si mjinga. Wacha niendelee kuwaonyesha ujinga wangu namna ambavyo ulivyo. Bima nimeisitisha. Ajilipie mwenyewe ama uambie mapolisi wamlipie. Babangu alikuwa anatoa hela nyingi sana, a lot of money, kwa sababu ya huyu dada yake, lakini anataka kumuua. Sasa wacha nimuue kabla dadi wangu ajafa, na sitomuua mimi mwenyewe kwa mikono yangu, nitamuua kwa matendo tu, na atakufa pole pole, au atakuwa mlemavu wa akili. Mi sifanyi ujinga ujinga, wala sina huruma kama dada yangu. Mi nikiamua nimeamua. Ngoja sasa nione joto litakavyokuwakia.